Ni aje mzito?
Poa sana Mbusii na Lion.
Tumepata message yako ya NYAHUNYO.
Kabisa, nilituma Monday.
Tunaekanga kwa archive hata kama ni leo sasa tunaiangalia.
Kabisa.
Juu ni mingi sana ukuja. Tunaongea na nani?
Naitwa Kasim Makoha.
Kasim Makoha.
Ya.
Sasa nani huwa amekukosea?
Kuna mama huko nyumbani,
Mama wa nyumbani.
jirani sasa, jirani wetu
Na nyumbani ni wapi?
Kakamega huko na Baholo.
Aha.
Sasa mi nimeoa juzi.
Aha.
Sasa msichana nimeoa amekuwa akitoka nyumbani, huyo mama akienda kwa kina msichana akisema maneno ya uongo. Tuseme juzi alienda last week, alienda akaambia huyo mama msichana ati msichana ni mgonjwa, ako vibaya kabisa.
Akaambia mama mkwe ati mtoto wake ni mgonjwa kabisa.
Akaambia mama msichana.
Mama ya msichana.
Si anatoka huko kwa kina msichana?
Yeah. Mama mkwe yani sasa.
Yeye ni jirani tu wa kijiji.
Oh, si ndio akaambia mama msichana.
Huyu mama. Si huyo mama msichana ndio mama mkwe wa huyu
Yeah.
Oh, huyu jamaa.
kijana.
Oh. So anaambia mama mkwe ati binti yake ni mgonjwa sana.
Ni mgonjwa sasa, unajua niko huko na yeye sasa, akiambiwa huko na yeye sasa, alipigia msichana akamuuliza, msichana akasema yeye ako tu sawa kabisa.
Mtu wangu, kama unatesa msichana wenyewe sema tu mapema.
No, mara ya kwanza tulienda huko Disemba, akatoka huko akaenda kwa kina msichana akaambia huyo mama msichana aenda umwangalia amerudi na kijana.
Eh. Mm.
Mama alikuja yenyewe akatupata.
Mm. Oh, ulichukua huyu msichana tu kwa boma yao ukakuja na yeye huko Nairobi.
Ya, sasa kwao na kwetu mahali alilelewa ni karibu tu.
Sasa huyu mama mkwe, huyu mama anaitwa nani huyu mwenye vitina?
Naitwa Florence.
Florence sasa anaenda anachimbia mama mkwe, anamsema vile unatesa msichana wake.
Sasa imagine anaongea maneno hata enye haiko.
Na ni ukweli maneno ambayo anaongea.
Si ya kweli. Mama msichana alipiga simu, msichana akamkataza, mi ako yeye ako tu sawa.
Huyu msichana ulimpeleka out mwisho lini?
Ni bibi yangu.
Kwa
Hujaulizwa kadi bibi yako.
sinauliza tu siku ile out mlienda mwisho ilikuwa lini?
Out.
Mwezi Februari.
Hey, hata kabla corona mtu wangu.
Mpaka saa hii.
Wewe unachokesha huyu msichana kabisa.
Ndio maana mama mkwe.
Mara ya mwisho kutuma kitu huko kwa mama mkwe ulituma ngapi?
Sasa hata saa tumekozana tuelewani, hata huko nyumbani mamangu na mama msichana waelewani juu ya hiyo maneno.
We basi we uko na makosa.
Mbona ujibu maswali vile?
We ni kani we uko na makosa.
Hizi na makosa
Haya. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Makoha.
Makoha ya.
Sawa, wacha tusikie wanajambo kama watapata Florence ako na makosa ama wewe labda ndio unapeleka huyu msichana umpeleki vizuri.
Ya. Hapana, alikuwa amenichomea mara mingi sana.
Ulimnunulia kiatu mwisho lini huyu msichana?
Ku?
Kiatu ulimnunulia siku gani kiatu mwisho?
Kiatu.
Last week Monday.
Ah.
Hiyo nayo hapo.
Haya, wacha Makoha tusikie wanajambo wataamua vipi.